Kwa majina naitwa Mary Kabwe Albert. Na ni mkazi wa Kigoma, Kigoma mjini. Naishi Mji Mwema, Mji Mwema Game. Nilikuwa naupenda na ushawishi wa mchezaji fulani hivi alikuwa anacheza kipindi hicho. Hadi sasa hivi bado anacheza, anaitwa Ima, ni jirani yetu. Kwa alikuwa ananishawishi ile kwenda, nikienda kuangalia kwa napenda. Ndio nikaanza kujifunza mdogo mdogo. Basket kwa sababu ndo mchezo ulikuwa unaniingia sana. Netball sijawahi kutamani kabisa kucheza, labda volleyball. Lakini basket ndio niliupenda sana mpaka sasa hivi. Mzazi wangu aliniruhusu maana na yeye anapenda michezo. Ehe. Kwa huwa na yeye ananihimidi kama nisipoenda ananiambia mbona huendi mazoezini, mbona huendi mazoezini, kwa nakuwa na ile amshamsha kwenda. Mechi yangu ya kwanza ilikuwa ni timu yetu ya Lakeside na Kasulu.
Tayari mchezo wa fainali ambapo ni UBC Heroes na
Ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza.
EAG.
Mambo yalikuwa mazuri kwa sababu nilishirikiana na wachezaji wenzangu ambao walikuwa wazoefu, dada zangu. Mambo yalikuwa mazuri, sikupata ule ugumu, lakini changamoto kidogo kidogo. Yeah. Ni urafiki na kuheshimiana, discipline kwa sana.
Bwana, mtanange ni mzito sana. Pia UBC Heroes wakiwa wanaongoza bao 10-5, Tanagano UAGT wakiwa na goli 5.
Kwa sababu mkubwa tunamheshimu kama mkubwa na mdogo pia kwa mkubwa anamheshimu hivyo hivyo. Ndiyo katika mchezo hiyo ni kawaida kutokuelewana.
Lolote linaweza likatokea ambao wanaondoka goli
Kuna ile mwenzako akizingua unamfokea, na wewe pia ukizingua mnafokeana. Kuna muda kabisa mnatuana kwenye mchezo, baadaye mchezo ukiisha tunaombana msamaha na maisha yanaendelea. Ule mtu ambaye tunacheza position moja, ile kudunda sana, akidunda mipira zaidi ya 4 chini na hajatoa pasi, hajaangalia mbele kuna nani, ile ndo inanikeraga sana. Kwa hiyo ndo najikutaga nishamfokea ili ajirekebishe. Hasira sio tu kwa basketi, kwa michezo sio nzuri, kwa sababu ukiwa na hasira huwezi kucheza vizuri mchezo, unakuwa unatumia hasira kuliko akili. Nguvu kidogo, akili mingi. Huwa nakimbia kwa sababu mji mwema kwetu kule milima ni mingi. Huwa napanda mlima na kushuka.
Mtanange ni mzito kabisa, mtanange ni mzito kabisa.
Yeah. So kwa siku, kwa wiki huwa nafanya mara 2 au mara 3.
UBC Heroes.
Babangu, kwa sababu babangu ndo anapenda michezo kuliko mamangu. Mamangu akiniona nimefululiza sana labda siku 3 anaanza kuniambia basket hizo basket kila siku kila siku, lakini babangu hajawahi kunikatisha tamaa. Najiona mbali, ndio maana nazidi kufanya mazoezi pale ambapo nilipo nipavuke, niwe mbele zaidi.
Bwana, mpaka sasa hivi UBC Heroes wanaongoza. UBC Heroes wanaongoza, bila kusahau UBC wanaangalia waliamua tayari vijana sisi kata ya Kigoma
Maana kutoboa kwa mtu ni jinsi alivyo, yani mazoezi kwa wingi.
ndio wanamiliki uwanja huu.
Kufanya mazoezi ndio jinsi utavyoendelea kuwa mkubwa. Nategemea kucheza, sijajua, labda Mungu akinichukua, maana hata uzeeni nitakuwa nacheza. Nitakuwa hata kama niki labda ile uzeeni nitakuwa tunafanya mazoezi. Maana ndo mchezo ambao naupenda, ambao upo moyoni. Sichezi kwa sababu eti for fun, nacheza kwa sababu nataka nifike mahali. Wana imani na mimi kwa sababu kuna muda mwingine kama nikiwa na mechi wanakuja kuniangalia, wananipa support. Na kakaangu pia ni ananipa support sana kwa sababu na yeye anapenda michezo. Ni footballer wa hapa hapa Kigoma, anacheza Mwanga City pale. Yeah. Na dadangu tunacheza naye timu moja wa kule juu Lakeside, yuko pale. Kwa kocha yani kwa mimi na kocha wangu tunachukuliana kama mtu na mzazi wake. Maana ukishamchukulia kocha kama tofauti huwezi kucheza basket, maana atakuwa anakufokea wewe, una mind, hauchukulii ile userious wala discipline haitokuwepo. Lakini mimi na kocha wangu tunachukuliana kama wazazi, akinifokea, akiniambia okota hii naokota, akiniambia leo hamna kufanya mazoezi ondoka, naondoka. Au namuomba msamaha Kigoma hivyo ndo naondoka.
Sijawahi kumchukulia kocha wangu tofauti, namchukulia kama mzazi wangu kwenye kikapu. Ni kawaida maana kocha huwa anaongea na wachezaji akiwa nje. Anaanza kuniambia acha hapo, nenda huku. Naondoka, lazima niondoke kwa sababu yeye ndio ananicontrol kiufupi. Ni kama mwanajeshi, akiambiwa alale hapo atalala. Kwa hiyo kocha wangu akiniambia niache, niondoke, nisicheze hiyo position, nitaondoka na nitafanya jinsi anavyotaka yeye. Ambacho kimenichukiza ni ku lose. Cha kwanza ku lose game, na ambacho kimenifurahisha hatuja give up. Maana walikuwa washatuacha mbali sana na tulipambana na tukafika kuna wakati tulikuwa tushawazidi alafu tukaja tena ku lose baadaye kabisa mwishoni. Hicho ndio kilichonichukiza. Kilichonifurahisha hamna ku give up. Yaani tulicheza mwanzo mwisho.